Mwambino anaoa, anakuwa miongoni mwa watu ambao wanaishi kwenye ndoa.
Mwambino haoi, futa kauli yako, narudia tena, hawezi kuoa. Nyinyi mnadanganywa, mnadanganywa, wanataka kuwa brand wasanii wake. Wasanii wamepotea, hawajulikani, hawaonekani, wengine ndio hao wanaondoka. Rayvanny nani, Lava Lava hajulikani, ardhini au mbinguni yupo, sijui nani, wote hawaonekani. Yule nani, yule mtoto wa Hadija alikuwa hajulikani. Kwa hiyo kaamua kutafuta platform nyinyi mnapenda umbea, kwa anadanganya nao. Haoi, hakuna mtu anayeoa wa vile. Mimi ninakwambia, narudia tena, hawezi kuoa. She, mimi nipo kwenye ndoa. Mtu akitaka kuoa, she, mimi mtu akitaka kuoa najua kwa sababu umeoa.
Boss kudate na mfanyakazi ni tatizo.
Yule bado kuna vitu hajamaliza. Niamini mimi, mimi ni mtu mzima, nimekula chumvi nyingi, umri wangu mkubwa, najua maisha, nimepitia vihunzi vingi, najua maisha. Yule bado mtoto, bado mtoto, hajui maisha. Yupo ndio sasa hivi yupo ashababi. Tunasema Qur'ani inasema ashababi al-nusu majnun, ujana ni nusu waenda wazimu. Yupo kwenye ujana, hawezi. She, sisi watu wazima tunajua kwa sababu ni mtoto, kuna vitu anafanya, anawacheza shere nyinyi watoto wenzie, lakini kwa sisi watu wazima tumeenda shule, tunajua hakuna ndoa. Huyu akioa, njoo moja kwa moja nyumbani kwangu Bahari Beach, niambie Mwijaku huyu bwana kaoa, vua.
Unatupa ahadi gani hapo akiwa jamaa?
Ndio maana nakwambia akioa na kuruhusu na kutumia location ikae ya mwaka mmoja. Siku ameoa njoo getini kwangu, gonga Mwijaku njoo, tunaanzia hapa mji mzima.
Sheria haziruhusu hivyo Mwijaku kulizungumza.
Nakwambiaje? Akioa nifuate getini kwangu. Mimi si nimekwambia? Njoo Mwijaku, nataka tekeleza ahadi. Ili akiwa ameenda namwacha mke wangu akioa.
Sababu je, kunasemekana kwamba Mama Khadija Kopa tayari kashachukua mali hela tayari.
Shekhe, wewe nisikize mimi hapo. Wewe mtoto bado. Mimi mtu mzima nipo kwenye ndoa. Mimi mtu mzima nipo kwenye ndoa, najua ethics. Ukinitazama tu usoni najua huyu anaoa huyu haoi. Sio muaji. Zile nyimbo mnachezwa shere, kuna nyimbo atoe hizi ziende mjini. Kwa sababu walikuwa wameshatoa nyimbo haziendi mjini. Nyimbo hazifiki hata Mburahati. Wewe nyimbo Mwambino anatoa nyimbo inaenda kushindana na nyimbo ya Mataluma kweli? Nyimbo ya Mataluma zinashindana, mchiliko wa Mataluma. Sijui nani Mchizi Mox. Wewe Mchizi Mox katoa nyimbo na katoa nyimbo wanashindana. Sasa hebu angalia mtu unakwenda kushindanisha on trending yeye na Mchizi Mox. Yeye na Mataluma. Lazima afanye vile. Wamekaa kikao, mama tubebe ili mtoto aende. Kulikuwa hamna namna. Mama akasema kweli ugali unapungua hapa. Mama naye kaongea pale. Sheikh, mimi nakwambia hakuna ndoa. Nyinyi vijana, yule bado sasa hivi na ndio kiama chake. Kiama katumia kiki zote. Kwani kuoa uliambiwa leo? Kuoa leo?
Lakini huenda atawezana na Mswahili mwenzie.
Wewe Mswahili mwezi kwani alikuwa na wazungu? Alikuwa na wazungu? Alikuwa malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu. Sheikh, yule sio muaji. Mimi niwaambie nyinyi hapa. Tayari anapotea na kila kitu wanasema kina mwanzo, kati na mwisho. Huu ndio mwisho wake. Hakuna mtu anaweza kufocus kwenye vitu sita hata siku moja kwenye maisha. Lazima ufocus na kitu hichi. Kapambana na Harmonize. Sasa hivi mwenyewe anaanza kumtext Harmonize, mara anamDM, mara anamfanya nini? Anataka nini?
Anamtumia DM kwa Harmonize.
Anamtumia, anamtumia. Anamtumia DM Harmonize.
DM moja ambayo ulisoma Mwijaku kulikuwa na nini?
Tushirikiane, tufikishe muziki. Leo ndio umeona ushirikiane na Harmonize. Kwa yale ulomfanyia baada ya kuyaongea. Kwa anataka kuyaziba yale kufanya tunashirikiana na Harmonize.
Na Mwijaku hapo alitoa ushauri gani hapo?
Niambia Harmonize hapana. Of course Harmonize ujana, Harmonize ana moyo wa kusamehe. Harmonize ana moyo sana wa kusamehe. Mimi nikamwambia Harmonize, don't ever do that. Ukifanya hivyo ndio unakwenda kufukiwa. Kama mtu alifanya yale uliyotuambia, kwa sababu yale uliofanyia mimi nimeacha, ingekuwa mimi hapa nisharudi Kigoma. Niambia umesurvive vipi wewe umeweza kukaa hapa?
Lakini Makonde kapambana.
Kapambana. Kwa hiyo ukirudiana naye sasa hivi, unajua mimi niliwahi kusema siku moja, unapo mtu mmoja anapoondoka kwenye maisha yako amekuumiza, akaja akakuomba msamaha, akaomba nafasi ya pili, ni pale ibilisi anamtuma kuangalia kama bado wewe ni mpumbavu au umekuwa upumbavu wako. Kwa hiyo ukimkubalia maana yake wewe ni mpumbavu. Mimi nikamwambia Harmonize focus. Alikuwa akuposti kwenye media yake, alikuwa apigi nyimbo zako, anakuona unazidi kushine. Wasanii wakubwa wakubwa wanaomba collab, kina Burna Boy, kina nani, kuna mshipa kafanya na Burna Boy wakiuachia mbingu na ardhi.
Mwambino lazima akae.
Akaima ngapi yule? Sio mshindani wake sasa hivi bwana wewe.
Sasa Harmonize anashindana nani hapa Tanzania?
Harmonize hapa Tanzania anashindana global. Harmonize, Alikiba wanashindana global huko. Wanashindana kina Wizkid, kina Harmonize. Hapa watu wa ndani, hapa washindani wa ndani. Mwisho Masauti Entertainment ambayo Fasi Masauti ndo anashindana na Diamond sasa hivi, ndo anashindana mchuano mkubwa yeye na Diamond. Kina Mataluma angalia, ingia YouTube, wewe nyimbo ya Mataluma ile imetoka ndo ya Diamond imekaa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Mwambino amefeli.
Mwambino ni mtu wa Kigoma, na moja ya kauli kubwa ambayo Harmonize alisema kwamba Mwambino akishuhudia kwamba msanii anaanza kuwa mkubwa kumzidi yeye, basi anamletea visa. Watu wa Kigoma mko hii, mna roho ya kukunja.
Hapana, kama utakuwa unafuatilia yule sio mtu wa Kigoma. Uliona mwenyewe alimtaja babake yupo Morogoro, Mluguru, alifia Morogoro. Kwa hiyo yule sio mtu wa Kigoma, labda mama yake tu ndio mtu wa Kigoma, lakini ubini sisi familia hasa watu weusi tunafuata ubini wa baba. Kwa hiyo yule ni Mluguru. Ulisikia sasa mwenyewe alisema babake anaitwa Nyange, alifia Morogoro, alikuwa anaishi Morogoro. Kwa hiyo sio mtu wa Kigoma. Hakuna mtu mwenye Kigoma mwenye roho kama ile. Watu wa Kigoma tuna upendo, tunapeana connection, tunapeana mipango. Huo ndio tofauti wetu sisi na watu wengine. Kwa hiyo ukiniambia watu wa Kigoma tuna roho hiyo, hapana.
Okay. Umezungumza hapo.
Wanyenyekevu watu wa Kigoma, tuna hofu ya Mungu, tuna upendo wa hali ya juu, tunapenda kuongea.
Okay, umezungumza hapo Mwijaku kwamba Rayvanny alikutafuta kwa ajili ya kuomba ushauri na wewe ukamwambia kwamba amtafute Harmonize. Ni kitu gani kikubwa ambacho unaona kwamba Rayvanny kinamnyanyasa sana pale kwenye record label ya WCB?
Ni namna ya kutoka kusimama yeye mwenyewe, kwa sababu mimi sio mwanamuziki, sijai kupitia changamoto za kutoka kwenye lebo. Kwa hiyo mtu pekee ambaye anaweza kumsaidia ametoka kwenye lebo ni Konde. Sasa amfate Harmonize. Of course alimkosea Harmonize, lakini hamna namna. Unajua binadamu, Harmonize ni binadamu. Ukimfuata, ukimnyenyekea, au ukienda bwana, naomba unisaidie, hata ni mtu wa kusamehe na nina uhakika atamsamehe. Amwambie mpango kazi, ulitokaje, fanya hiki, fuata sheria, kwa sababu unaweza kusema make yeye yule bwana mimi naona sheria watanisaidia. No, haya kaletewa jana invoice. Kimya kakaa. Umeona anasema kama anataka kutoka. Kimya kwa sababu invoice alitoa kubwa. Lakini akikaa na Harmonize atamuelekeza bwana, njia za kupita ni 1 2 3 4 5. Pita hapa, fanya hivi. Lakini sharti lazima muombe msamaha. Na mimi mwambie Harmonize akija Rayvanny kuomba msamaha, aombe msamaha in public. Kule kule alipokuwa anamdhihaki Harmonize, amuombe in public, ambie kaka yangu, ndugu yangu, naomba unisamee, nataka nianze sasa kufanya process ya kunisaidia nitoke. Harmonize atamsaidia, lakini sharti amuombe msamaha in public. Na nimemwambia Rayvanny, feel to that utarudi. Ndio maana hadi sasa hivi ana sita hata kwenye bao yake kubadilisha pale. Bado anasema sijui na nini inapatikana kupitia uchafuni sijui na nini. Bado inatakiwa afite. Na yule mwenzie ambaye ameingia naye ubia kwenye ile lebo yake ameshamwambia lazima uwe kama blue blue, nyekundu nyekundu, kijani kijani. Kamwambia lazima uwe hivyo. Chagua. Umeona Harmonize katoka lebo kubwa. We tumekaa mwaka wangapi lebo haitambuliki? We lebo inafananishwa na kina Mataluma sijui nini entertainment. Wewe ile lebo yake kufananishwa na Mataluma ndio level yake, hatambuliki. Kwa the only place ambayo anaweza akatoka ni yeye kumfuata Harmonize. Mwangukie. Harmonize ni mtu ambaye mwepesi wa kusamehe, mwepesi mno. Hivi unaweza kuamini kwa Harmonize kamsamehe Mwambino?
Hiyo unatuambia hapa siku ya leo.
Unaamini? Nakwambia Harmonize amemsamehe Mwambino kwa yote alomfanyia, magumu yote alomfanyia, lakini kamsamehe Mwambino, kamfungulia mlango. Mwambino anataka sasa hivi, Mwambino sasa hivi unaona na media zake wanaposti, wanazungumza content za Konde. Harmonize kamruhusu, kaambia tumia. Kamsamehe. Sasa kwa roho mabaya alomfanyia Harmonize, binadamu mwingine angeweza kusamehe? Yule ni Makonde wa ajabu sana. Mimi nimemwambia Harmonize, mimi nisingeweza. Mimi nisingeweza, lakini Harmonize kasamehe, kaambia no, ni kijana anatafuta riziki, amsamehe. Na kweli sasa hivi unajua Mwambino hali anayopitia, anapita katika ugumu sana.
Okay. Watu wanasema kwamba mwaka 2022 record label kubwa zimekuwa zikipunguza watu ambao hawahitajiki. Tumeona huko Usafini ambako unasema uchafuni design fulani hivi Baba Levo amepunguzwa, na wewe kule Konde Gang umepunguzwa, maana Palm Village ukuonekana.
Sio amepunguzwa. No, mimi ukiniambia Palm Village sikuonekana nimepunguzwa nakosea. Mimi hamna mwaka mpya hata mmoja ambaye nimeenda kusherehekea nje. Huo mwaka mpya mimi nasherehekea ndani nyumbani kwangu nikiwa na familia yangu, napiga goti kwa Mungu. Kabisa, ndio sehemu ninayofanya. Yaani huwezi kunikuta mimi nasherehekea mwaka mpya nje. Sio utamaduni wangu. Miaka yote toka nimekuwa na akili timamu. Kwa hiyo nilishindwa kwenda kwa sababu nilihitajika kufanya ibada na familia yangu, mke wangu, mtoto wangu, kujiombea. Na unaona mwaka umeanza kwa kishindo, tumeanza mwaka vizuri. Tumeanza tu mwaka Januari, nimeingia kwenye kinyang'anyiro cha uspika. Mimi ndio Mtanzania wa kwanza, mtu maarufu wa kwanza CV yangu kushikwa na Mheshimiwa Rais na kuichambua. Nani mwingine mtu maarufu ambaye CV yake Mama Rais Mama Samia ameishika?
Huyo ni spika pekee ambaye kura zake hazikuenea.
Nani? Lakini ndio Mtanzania wa kwanza ambao CV yangu imekwenda kwa mama 2022. Haya, ningesema nipayuke nisipige goti kwa Mungu ningepata hiyo nafasi. Kwa sababu kila mtu anapambana mama ajue uwezo wake, taaluma yake kichwani. Unajua rais hana muda, lakini rais aliketi kupitia CV yangu. Umeona wapi?
Okay. Wewe
Nimeingia, nipongeze, nimeingia kwenye kumbukumbu ya taifa hili.
hongera sana spika ambaye kura zako hazikutimia.
Lakini Baba Levo alikwambia kwamba hatuwezi kuongozwa na spika ambaye ameshonwa.
Sasa yule hana akili, yule Mrisho Mpoto, Steve Nyerere, wote hawana akili.
Ameshonwa kichwa.
Waliweza kunifanyisha mimi nimesoma, msomi na argue issue. Lete hoja. Usiseme mtu kashona, ndio nimeshona, mimi mmoja nimeshona. Kwa hiyo inabidi akae alete hoja, ibua hoja. Yule hana anachokitambua kwa sababu haeleweki, hajielewi anafanya shughuli gani pale. Hana mkataba, mwambie aonyeshe mkataba wake pale kama kaajiriwa.
Alionyeshe mkataba wake. Mimi nina mkataba wa ile kampuni wameniletea huko mezani kwangu, nimekataa kuusaini. Na siku yote nitauota, nitafungua peji moja moja muone.
Mkataba wa
Waliomba, walitaka kubato mimi nifanye kazi, nifanye nao kazi.
Walitaka kutoe pale clause za
Hawezi. Wewe na nalipwa clause unafanya mchezo bwana wewe. Nimwambia mshahara wangu hapa, nimeonyesha pay slip. Boss kakimbia Mwambino. Nimeonyesha pay slip yangu hii hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.